Fundi vipi?
Safi tu bosi, vipi hali?
Poa, kazi nasemaje?
Kazi ya jana tulimalizia ukuta wa huku chini huku na kuseti ili geti.
Geti afu hii sementi vipi? Mbona inaonekana jana inakuwaje?
Hii simenti ndio iliyobaki jana.
Inakuwaje sementi ibaki jana? Unajua sementi ikibaki inaharibika.
Tuliona muda umeenda tukailoweka kwenye maji.
Walewe kwenye maji.
Ili isiharibike.
Unajua kama ni sementi wa hasara.
Tutaichanganya, tutaidilute, itarudi kwenye ubora wake.
Sasa kazi ya leo hapa ni hapa.
Kazi ya leo ndo kama unavyomuona dogo hapa anataka tupange hapa, tupige hapa mbele hapa.
Kwa hiyo mkishapiga mbele hapo itakaa fresh.
Aile panakaa fresh, afu hiki kifusi wakati anapanga mimi nitaendelea kuingiza kifusi humo ndani.
Sasa hiyo jana mjenga matungilizi, si kutungilia, ilikuwa ni muda wa saa ngapi?
Tumejenga, tumeanzia saa 8.
Mimi naona tofali halijakaa sawa, ona zimekaa sawa.
Hizi bosi zimekaa sawa. Wewe sogea tu uone.
Haya sawa, endeleeni na kazi, kuweni makini.
Bosi, vipi kuhusu hela jana?
Kuhusu hela yenu ya malipo msijali, kuweni makini na kazi. Shika 3,000 hiyo.
Bosi, hela gani?
Ambia someni ya mtaki, shika na hii. Sawa, inatosha hiyo, pigeni kazi. Sawa. Hela zenyewe nazo nyingi, yani pigeni kazi, hela nyingine mtaongezea.
Bosi, lakini ndo kazi yangu. Wewe unataka nile wapi? Hii hela itatufikisha wapi leo? Bado kula, bado msaidizi anataka hela. Hela gani hii unatupa bosi? Acha ushamba bosi. Mabosi wengine machawa tu.
Sasa mambo mengine machawa, kesho hakuna kazi, fanyeni tu hapo mnamaliza, naongezea hiyo buku iliyobaki. Kesho hamna mtu kuja hapo.
Sawa, hamna shida, sawa, wewe nenda.
Mwenyekiti, pole na majukumu.
Asante kijana.
Baba mwenyekiti,
Ndio.
tafadhali naomba utusaidie. Mke wangu hali yake inazidi kuwa mbaya na sina namna nyingine ya msaada. Nimeamua kuja hapa kuomba msaada mwenyekiti.
Pole sana kijana kwa aliyokukuta. Kijiji chetu hiki unachokiona kina changamoto nyingi na hatuwezi tukaimsaidia kila wewe. Mimi mwenyewe unaponiona hivi na hali ngumu.
Lakini mwenyekiti, kama tutakufa wote kwa matatizo, nani atabaki na mke wangu Grace?
Kijana unatia huruma. Nadhani unahitaji msaada nje ya kijiji, lakini itakuwa vigumu kupata.
Lost Bits.
Alice, nilikuwa nikikwambia mimi siwezi kuishi bila wewe mama. Kwa nini unanitesa? Ona ninavyoteseka sasa hivi.
Nashindwa kula na mimi si uwepo wako mama. Naomba unielewe.
Wewe najiuliza vipi unaweza ukawa na nafasi kwenye maisha yangu? Utanipa nini kwanza wewe? Yaani nishapata mtu mwenye ana pesa zake, mtoto upo. Yaani maisha niliyokuwa nayo, maisha niliyokuwa na wewe mwanzo sio niliyokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo sina msaada na wewe tena. Kama tutafuta mwingine, tafuta mwingine. Mimi sina muda na wewe, sijui unanielewa.
Alice, mimi nilikuwa nikikwambia mama, mimi siwezi kuishi bila wewe. Tambua nakupenda sana. Mimi nimejaribu hadi kunywa pombe kwa ajili yako ili nikusahau. Nimevuta mpaka bange mama. Hiyo bado nitoke kichwani. Nakupenda sana mimi Alice. Hebu nielewe basi. Naomba tuishi tu kama zamani. Mwenzako nateseka, nashindwa kula. Mwenzako mpaka nashindwa kunyoa hata hii midevu kwa ajili yako. Nakupenda sana Alice.
Sina haja na upendo wako tena. Kila kitu kinategemea pesa. Kwa hiyo usitegemee kwamba mimi naweza nikakurudia wewe ili sije tuanze kutafuta pesa. Tafuta pesa baba, tafuta mwenyewe. Sijui unanielewa.
Upo moyo kaja nifanya kulia kwako kibogoyo, nyama zimeshatulia. Wanasema sikupendi, watasema watachoka. Mie kwako ndege nishatua kwenye lako chaka. Hello mamilo, mwenzako mimi nakupenda. Hello mamilo, kwa wazazi tutakwenda. Hello mamilo, kama banda takulinda. Kitoto cha mama mko kwako nimeshatulia. Nipe nikupe tule la za dunia, nikugande kama lupa kwenye moyo tatulia. Na penzi letu.
Sikiliza rafiki yangu Rusi. Kwa sasa hivi nina mpenzi mpya na ameniahidi vitu vingi sana. Ameniahidi ataninunulia simu nzuri na atanihudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina muda na wewe kibarakashe.
Alice, unajua umetoka kwenye hali ngumu,
Lucy, mimi ni mrembo na mwenye akili. Pesa inatoa furaha. Sijali tena kuhusu Joka.
lakini una uhakika pesa ndio itakuwa kila kitu kwenye maisha yako? Alice, kwa nini usirudi kwa Joka? Maana nakupenda sana.
Achana naye, twende tukapike, tuendelee na mambo mengine.
Grace, mke wangu, pole sana mke wangu. Nimejaribu huku na huku, lakini naona hatuwezi kupata msaada wowote. Kila napoenda, kila mmoja anatoa sababu zake na kuzielezea shida zake pia. Lakini Grace, tahakikisha napambana mpaka ukae sawa. Kwa jukumu langu kukurudisha kwenye hali yako, maana nakupenda sana mke wangu, sitokuachaniza.
Mume wangu, sina matumaini tena. Labda kama umeniambia ukweli, Kuwa maisha yangu yameishia hapa. Sidhani yaani kama nitakuwa hai kwa hali hii.
Chris, mke wangu, usikate tamaa. Mungu atatusaidia, tutapata suluhu hata kidogo. Sitokubali kukuachaniza. Naamini Mungu atakuponya. Chris, si unasema masuala ya kufa. Nakupenda sana Chris, sitokubali uende uniache peke yangu.
Hello Tanzania. Hello mashabiki wetu. Kwa majina naitwa Francis Mwalembe. Wengi wanapenda kuniita Director Montana 4K. Mimi ndio director wa kazi hii ya series ya Machozi na Damu. Lengo la kusimama mbele yenu ni kueleza kwamba tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwenu mashabiki zetu kwa vile mnavyoendelea kutusapoti, hatukutegemea. Mmetupokea vizuri na tunaomba muendelee kutusapoti, mcomment, mlike na mshare kwa wenzenu ili waendelee na wao kupata nini? Kupata yale mnayoyapata. Tunaomba mcomment na mtushauri pale tunapokuwa tumekosea, tunaomba mtushauri tuweze kuboresha vitu, tuweze kupata kazi nzuri. Tunawapenda sana. Tunaomba support yenu, mtusaidie kusambaza linki, lakini pia tuna uhitaji wa actor, tuna uhaba wa actors. Tunahitaji kama unamjua kuna mtu yuko jirani na kata ya Mamba au kata ya Majimoto au mkoa wa Katavi kwa ujumla, kama wewe unajijua una kipaji unaweza ukaja ukashiriki na sisi, tunakukaribisha sana. Asanteni.